Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kupitia chaneli ya OmbaMungu TV, Utakaso TV na Mfariji TV. Tunapenda kukaribisha katika kanisa hili ambapo tutakuwa na ibada ya maombi, na katika somo hili linasema maombi ya kuhamisha milima. Kwa hiyo na kwenda kumkaribisha mchungaji Heshima OmbaMungu kwa ajili ya kuendelea na hichi kipindi cha dakika 15 mpaka 20, na tunaamini utabarikiwa. Endelea kufuatilia mahubiri haya popote ulipo, na Bwana atakubariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ya ndugu mtazamaji, kupitia OmbaMungu TV, Utakaso TV na Mfariji TV, unaendelea kufuatilia mahubiri haya. Leo tunayo maombi ya kufunga katika kanisa la Tindigani katika mtaa wa Maji ya Chai, Arusha. Unaendelea kufuatilia, tunalo somo makini ambalo tunaenda kubarikiwa kwalo, linalosema maombi yenye kuhamisha milima. Tuna milima mingi katika maisha, tuna milima mingi katika biashara zetu na katika ndoa zetu, lakini leo tutaangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kufuatilia somo hili na tukaweza kujifunza na kujua ni namna gani ya maombi yenye kuhamisha milima. Niombe sasa tupate ombi tunapoenda kuanza somo hili. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, tunakushukuru sana kwa sababu ya upendo wako. Mchana wa leo naenda kunena nasi neno hili litusogeze karibu na msalaba wako. Pale tulipokuwa tumekata tamaa, tupatie tumaini. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea kusikia kwamba maombi yenye kuhamisha milima, na leo tutaangalia kwamba ni mlima gani ambao unasumbuka kwao. Wewe unaendelea kufuatilia kupitia channel ya OmbaMungu TV, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment, maana utaendelea kupata maneno ya Mungu kupitia chaneli hizi na utaendelea kubarikiwa. Tumeendelea kuangalia vipindi mbalimbali na niwalike sasa tusome neno la Mungu kupitia kitabu cha Mathayo, ile sura, Mathayo sura ya 17 na ile fungu la 20. Mathayo 17 na ile fungu la 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba kama wangelikuwa na uwezo. Wangapi ambao wameshawahi kuona punje ya haradali? Si ni kadogo sana, kaduchu mno. Anawaambia kama mngeliweza kuwa na imani ya punje ya haradali, mngeliwaambia mlima huu ng'oka, na ungeliondoka. Hebu ona, Yesu alifundisha kwa mifano. Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anawaambia kama mngalikuwa na imani, mngeliambia mlima huu ng'oka na ungeng'oka. Lakini kwa sababu ya upungufu wa imani, tunaona wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiombea wagonjwa wakifunguliwa, lakini siku hiyo wanaletewa mgonjwa, wanaomba pepo aliondoke. Anawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani. Unaweza ukawa na mzigo mkubwa sana na maisha, unaweza ukawa na changamoto katika maisha, lakini kama hautakuwa na imani, hata kama ungelimwendea Yesu huna imani, huwezi kufunguliwa, huwezi kufunguliwa. Lakini ukiwa na imani, hata kama ungeliombewa na nani, maombi yako hayatajibiwa. Lakini sikia, Yesu akamwambia fungu la 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Haleluya! Kuna mambo mengine italazimu tuingie katika maombi ya kufunga na kuomba. Yesu mwenyewe anatoa kwamba jambo hili halitaondoka ila kwa kufunga na kuomba. Lakini kuna watu swala la kufunga, yaani akisikia kufunga Limekuwa ni changamoto, ni gumzo kwa watu wengi. Mfungo sio tangazo la kila raia. Unapofunga maombi yako ni siri yako na Mungu wako. Haleluya! Hatuna matangazo kwamba leo unakuta mtu amenuna, vipi, niko kwenye mfungo. Maombi ya kufunga ni wewe na Mungu wako. Haleluya! Na unapofunga maelekezo ya Bwana yako wazi. Unapofunga usihuzunike, unapaswa kusmile, maana unakuwa karibu na Mungu wako. Kuna faida ya kufunga. Kwanza unakuwa salama kiafya na kiroho pia. Mambo mengine si ya kuomba tu, hata kwa kufunga na kuomba. Maombi yenye kuhamisha mlima ni maombi yenye nguvu ya imani. Haleluya! Unapoomba, omba kwa kutaja jina la mlima wako unaokusumbua. Amuru mlima ulionao, kama ni ndoa yako, taja kwa jina: Bwana, ninaikataa hii hali, ndoa yangu ina changamoto. Mwambie Yesu na uombe kwa imani. Mwambie Baba, ng'oa mlima huu wa uchumi, uchumi umekuwa mgumu. Taja kwa jina hitaji lako, lakini pia mpaka ukubali maombi ya kuhamisha milima, mpaka ulitambue hitaji la Mungu juu yako. Haleluya! Hey. Maombi yanaambatana na kujisacrifice, kutoa sadaka. Haleluya! Hebu ngoja uangalie mfano wa watu ambao walikuwa na milima, walipotambua hitaji la Mungu juu ya maisha yao, Mungu aliingilia kati. Hebu angalia kisa cha Hana. Hana alikuwa na changamoto ya kutokwa nani? Na mtoto. Lakini alipotambua hitaji la Mungu, Mungu alimuweka huru. Lakini tuangalia mtu mwingine, mama wa Sarepta, alikuwa na changamoto kubwa ya mlima wa kukosa chakula, na huo mlima haukuwa kawaida hivi, lakini alipotambua hitaji la Mungu juu ya maisha yake, Bwana aliingilia kati. Haikuwa rahisi. Anajaribiwa na Eliya, ninaomba unitengenezee mkate uniletee. Na mama anasema hapana. Yule mama mjane anasema nina kadogo tu kakula mimi na mwanangu tufe. Anasema nitengenezee kwanza. Alipotambua yule mama wa Sarepta, akatambua hitaji la Mungu, akamtengenezea mkate, akampelekea. Chakula kilipungua? Hakikupungua? Hakikupungua. Mafuta yaliendelea na unga uliendelea mpaka njaa ilipokoma. Haleluya! Litambue hitaji la Mungu wako kana changamoto zako. Tambua hitaji la Mungu. Utaomba sana kama hautaweza kutambua hitaji la Mungu. Mungu anataka ufanye nini katika maisha yako? Maishani mwako unahitaji kumfanyia nini Mungu? Maombi ya kuhamisha milima ni kutaja kwa imani hitaji lako na kumuuliza Mungu hitaji lako. Mungu anahitaji ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Muulize Mungu, muulize Mungu. Mambo mengine si ya kuomba tu, hata kwa kufunga na kuomba. Funga zipo za aina mbalimbali. Kuna kufunga mfungo wa siku 7 na kuna mfungo wa siku 14 na kuna mfungo wa siku 21 na kuna mfungo wa siku 40. Je, tunawezaje kufunga? Kabu kabisa nasikia kuna mwingine mchungaji mahala fulani eti watu wanafunga mpaka wanakufa eti. Wanaenda kuzikwa eti wamefunga wapokelewe kwenda mbinguni. Huo ni mfungo fake. Funga iko aina mbalimbali. Kuna kufunga kutokula kabisa hata siku 3 naweza, lakini kuna mfungo ambao Mungu ameelekeza kupitia machapisho ya Mama White. Unapofunga unakula vitu vyepesi vyepesi, Bwana asifiwe. Kula matunda na unafunga unakunywa maji, sio dhambi. Funga unakunywa maji. Maombi yasigeuke kuwa adhabu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unafunga unakunywa maji na Mungu anasikia.
Au unafunga unaangalia ni vitu gani ambavyo unavipendelea. Nasema leo mfungo wa siku 40. Ninapenda wiki haiwezi kuisha sijala nyama. Funga kabisa kutokula nyama kabisa. Siku 40 zote. Unakula vyakula au unaweza ukawa una mfungo wa kula jioni na futuru. Au asubuhi unakunywa kauji kidogo na mchana kauji kidogo, unakuja kufungua jioni. Unakula vyakula vya kawaida. Unajinyima vyakula vile vitamu. Kwa nini mfungo? Anasema mengine si ya kuomba, si ya kuomba tu, mpaka kufunga na kuomba. Maombi ya kuhamisha milima, mlima ambao umekusumbua katika maisha yako, mlima ambao umekusumbua maishani mwako, lazima ulitambue hitaji lako kwa Mungu. Mungu anahitaji ufanye nini? Ninatoa kisa kamoja hapa. Mimi nimekuwa mhanga wa mlima. Nimekuwa na mlima mzito katika maisha yangu. 2014 niliugua kitendo cha kupandishwa cheo kwenye kampuni. Shetani akanikasirikia, akatamani aniangamize. Nilikuwa kwenye kampuni ya kuozesha dhahabu, akatamani aniangamize. Watu wafanyakazi wenzangu tunaofanya nao kazi, shetani akawatumia, wakanikasirikia, wakatamani kuniangamiza, lakini Bwana wa majeshi alisimama upande wangu. Haleluya! Niliugua nusu ya kufa, nilikuwa kichaa wa kuvua nguo na kukimbia. Naona leo navaa kasuti na mshangilia Bwana. Haikuwa rahisi. Huyu Yesu tunayemwita anasema yeye anaweza kuhamisha milima iliyoshindikana. Nilipeleka kwa waganga mbalimbali, haikuwezekana. Sauti ya upole naambia, mwanangu, hutakufa. Waambie wakupeleke kanisani ukaombea utapona. Nikiwaambia wanasema naongea na Mungu, amekuwa malaika. Napigwa, naendelea kuwekwa madawa puani na nini, lakini Mungu aliye juu alisimama. Ndiposa Bwana akaniongoza Roho Mtakatifu mpaka leo ananena. Naambiwa mwanangu, tafuta Biblia. Biblia, neno la Mungu ni sehemu ya kuhamisha mlima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni sehemu ya kuhamisha mlima katika maisha yako. Unaposoma neno la Mungu linahamisha mlima. Kama ulikuwa na ugonjwa ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, Bwana anaponya kupitia neno lake. Nilikuwa nikisoma Biblia, nikianza Bwana Mungu wa mwisho kabisa, Bwana akaniongoza, naambia mwanangu, taja kwa jina la Yesu. Nikamwambia baba, sijui kuomba, wewe taja kwa jina la Yesu. Nikaona taja kwa jina la Yesu, muondoke, mniachie. Nianza kusoma mara macho yasione. Nasema ninaomba kwa jina la Yesu. Mapambano, taja kwa jina hitaji lako. Haleluya! Wewe mlima ulio nao utaje kwa jina mlima uliomo ndani ya mwili wangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Haleluya! Nikwambie, mwenye kung'oa huo mlima si mwanadamu, ni Yesu Kristo pekee. Mwenye kung'oa mlima sio nani wala nabii. Mwenye kung'oa mlima ni Yesu peke yake. Haipo mwingine wa kung'oa mlima. Taja kwa jina. Unahitaji mchumba, taja kwa jina. Baba, nahitaji mchumba anayekucha wewe, na usimchagulie Mungu, mwacha kuletea. Mwambie Mungu hitaji lako kwa wazi, mlima ulionao. Wewe ukiwa na simu kubwa, ingia tu uandike OmbaMungu TV YouTube, utakutana na OmbaMungu TV. Bonyeza, utaona kakengele pale, bonyeza tu mara moja kwenye subscribe mba, ili kusudi mahubiri utakuwa unayapata. Kuna kisa kikubwa nitakuja nikitoe kirefu, jinsi nilivyougua, niliponaje, hapa na hapa, kwa in short. Wewe utaingia kwenye YouTube utakutana na hiyo. Subscribe. Wewe ambaye uko kwenye maombi unaweza kuingia hata sasa ukaona OmbaMungu TV, subscribe pale. Utakuwa unapata mahubiri yangu na utaendelea, maana tuna kituo cha maombezi pale Magadirisho kila Jumatano kuanzia saa 9 tunakutana na watu wenye changamoto zao. Watu wanatokea Mwanza, wanatokea Tabora, wanatokea Dodoma, wanatokea Karatu, wanatokea sehemu mbalimbali, vichaa wanapona. Ambao miguu imeteswa wanafunguliwa. Wanaotaka mimba wanapokea watoto pale.
Bwana anatenda. Kuna watu wamelichafua kanisa la Mungu wakizani kanisa la Waadventista Sabato eti huduma ya maombezi haipo. Nani kakudanganya? Biblia imeandika ya kwamba kwa kila aaminiye mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Hiyo ni ahadi ya Mungu aliyoiahidi ndani ya kanisa kwa wote waaminio. Na akasema atamwaga Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili wanaomwamini nani? Wewe ukiona mtu anapingana na maombi, jiulize mara mbili mbili, huyu anatumwa na shetani. Ukiona mtu yeyote ana criticize habari ya maombi, jiulize mara mbili mbili, huyu ametumwa na Mungu, ametumwa na adui. Maombi ni silaha, na ndio maana hata vitabu vya Mama White vinaelekeza kuomba. Mimi nawatia moyo wa kanisa la Tindigani, mmefanya jambo jema kuutafuta uso wa Bwana kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi mnafanya jambo jema sana, mnautafuta uso wa Bwana. Waliopita na Bwana ni watu wenye maombi wapendwa, si watu wenye siasa. Ukiona mtu anatembea hana maombi, akiona, na ndio maana utakuwa unasikia miujiza inatokea kwa wengine, hata ndani ya kanisa Bwana anatenda miujiza. Hujua hata uhai ni muujiza tosha. Wataka uone miujiza gani? Na kanisa hili limekumbwa, kuna baadhi ya wabeba nuru wametoka na kuwaendea manabii wa uongo ambao wanadanganya watu kwa kuwapaka mafuta ya upako. Mimi ni mwana maombi eti. Kuna mtu aliletwa amechanganyikiwa, amepakwa mafuta ya upako, akawa ni wa kunena yondo ananena kwa lugha. Lugha gani? Nitakuja nifundishe somo la kunena kwa lugha siku moja, nitalifundisha. Watu wamedanganywa, wanaenda, yani haikuwa rahisi. Tulianza kumuombea mpaka yale maroho yamtoke, haikuwa rahisi, akawekwa huru. Yalimchanganya. Ndani ya kanisa bado Mungu ameweka karama ya maombezi. Maana ameandika kwenye kitabu cha Marko 16, kwa wale waaminio mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Afya. Mtakula vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa. Na swala la maombezi mitume walitenda. Mitume walikuwa ndani ya nini? Ya kanisa la Mungu. Matendo sura ya 17. Hawakuvunja sabato mitume, na walitenda kazi, na wanafunzi wa Yesu walitenda kazi, waliombea wagonjwa mpaka leo. Leo hii watu wanakosa huduma na kukimbilia huko. Hata ndani ya kanisa bado Bwana anatenda. Simama kwa sababu wewe mwenyewe ukisimama kwa imani ya Mungu, ukamlilia Mungu, anasikia maombi yako. Kinachotesa, tumepungukiwa kuwa na imani. Tunashindwa kutambua ya kwamba Mungu bado anatawala. Na watu wengi wanadanganywa kwa kufuata miujiza. Miujiza mingine ya kutengenezwa. Ila watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hivi hamsikii watu wanaenda huko kwenye kugaragazwa kwenye matope? Hivi niwaulize swali, mlikuwa mnaona Yesu anafanya miujiza ya kugaragaza watu kwenye matope? Leo hii shetani anagaragaza watu kwenye matope akizani kwamba eti hiyo ndio nguvu. Hakuna nguvu ya kugaragaza watu. No! Weka mikono. Na mtu unamwombea mpaka jasho ya yeah! Umemwombea mpaka jasho. Ya wapi? Yesu alikuwa anaamua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka! Maombi marefu sio kufunguliwa kwa mtu. Na hata mkija hapa magadirisho, wewe amini tu. Usizani leo tutakuombea maombi marefu. No! Kubandika tu dakika moja, Baba, katika jina la Yesu uliahidi tenda. Maana mimi sioni kilichomo ndani. Na ndio maana hata baada ya maombezi hatuhitaji hata mimi. Peleka madhabahuni mwa Bwana aliyekutendea muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo. Katika masaa ya mchana wa leo, ikiwa unajua ulikuwa na mzigo, unahitaji Bwana kutie nguvu, wewe unayenifuatilia kupitia OmbaMungu TV, wewe omba kwa kulitaja jina mzigo ulio nao, utaje kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka. Na mengine akasema si kwa kuomba tu, hata kwa kufunga na kuomba. Kufunguliwa kwangu utafuatilia kupitia OmbaMungu TV. Nilifunguliwa kwa kufunga maombi. Nilienda watu waniombee, wananikimbia, nani aombee kichaa? Kila unapokwenda wananikimbia. Na ndio maana nikiitwa kwenda kuombea, hata kama nina shughuli zangu naziahirisha.
Ninakumbuka uchungu ninaopitia, natafuta kuombewa, sikupata msaada. Nikamwambia Mungu, kwa sababu umegawa hiki kipawa, naomba nisionekane, na nikiitwa niwe tayari kwenda wakati unifao na wakati sio nifaa. Niliteseka, nilikuwa silali, kupitia kufunga na kuomba siku tatu kavu. Kwa mara ya kwanza, kwa maelekezo ya kimbingu, funga maombi siku tatu mwanangu. Nikawa nimo ndani, wakawa wanasema mapepo yamemtuma afunge asile. Siku ya tatu, ya pili, Bwana akanipatia test, akanijaribu. Naletewa picha ya wale wote waliohusika kunifanya hivyo, kuniroga. Naambia uko tayari kuwasamehe? Sema Mungu siwezi. Yaani wamenifanya kuvua nguo mbele ya dada zangu na mama, hawa siwasamehe. Naenda Burundi niwapige radi wafe. Lakini Bwana siku ya tatu ndipo ananiambia, mwanangu, ujue wewe umetenda dhambi nyingi. Nikakumbushwa, unajua haka ulikatenda kadhaa, haka haka, wewe vipi? Akasema baba, kwa kweli hapa na mimi naberea. Haya, kama wewe unahitaji nikusamehe, samehe. Akasema baba, ukiniwezesha ninaweza kusamehe, ila mimi siwezi kusamehe na nikasahau. Akasema kwa kumbe omba hivi, pokea hiyo nguvu ya kusamehe na kusahau. Kitendo cha kusamehe, muda huo huo nilianguka chini ti. Operation ilianza kupita kichwani, naanza kutoa makamasi ya njano, hatimaye nikafunguliwa, naanza kujiangalia, nimevaa ovyo, nimevaa vichafu. Namwambia mama, naomba maji nioge. Mlima uling'oka, na kung'oka kwa mlima ni pamoja na kusamehe waliokukosea. Ni sehemu ya kung'oa mlima. Usiombe ukiwa na jambo moyoni. Maombi ya kuhamisha milima, kufunga na kuomba, si hivi hivi tu. Mengine anahitaji kufunga na kuomba. Mchana wa leo ni wangapi wanasema Baba tusaidie, tujifunze kuwa na maombi ya kuhamisha milima? Simama na wewe uliyeko huko mbali, nikutie moyo naifuatia kupitia OmbaMungu TV, Mfariji TV pamoja na Utakaso TV. Endelea kusubscribe, uendelee kufuatia vipindi mbalimbali, utajifunza mambo mengi. Ipo siku tutafundisha somo la kunena kwa lugha, kwamba je, kusema yondorobosika ndio kunena? Tutamuuliza Mungu, atatufundisha kupitia Biblia. Tutaiuliza Biblia inasema nini. Mchana wa leo, ikiwa unaelewa una mzigo, kuna mlima unaokusumbua katika maisha yako, njoo hapa tumwambie Bwana juu ya mlima wako kwa imani. Njoo hapa. Wewe unaelewa mlima unaokutesa, na wewe uliyeko huko unayenisikia, unayenifuatilia kupitia OmbaMungu TV, kupitia channel ya Mfariji TV na Utakaso TV, fuatilia maombi haya, fuatilia maombi haya. Na ikiwa na wewe unajua una mlima unaokutesa, inaenda kumwambia Baba mwenye kung'oa mlima huo, na wewe utabaki huru. Wakati macho yakiwa yamefungwa, wewe ukiwa unateseka na mguu, unateseka na mahala popote unapoona, kwa imani, ni kifua, ni kichwa, gusa mahala unapoteseka. Baba, tunashukuru Yesu kwa neema yako. Ni neema yako tu inatosha kutuweka huru. Watoto wako wamepiga hatua mbele, wakisema ya kwamba wana milima katika maisha yao, wengine ni milima katika ndoa zao, na wengine ni milima katika biashara zao, na wengine ni milima katika afya zao. Walio wagonjwa wanaofuatilia kupitia chaneli zetu wapone kwa jina la Yesu. Walioko hapa mbele, walio wagonjwa na wapone kwa jina la Yesu. Wale ambao wana milima kwenye ndoa zao, ndoa zao kaziweke huru Yesu. Milima ya biashara fungua, milima ya kiuchumi Baba iweke huru kwa jina lako. Mchana wa leo watoto wako tunaamini unaenda kutuweka huru, na milima tuliyo nayo Baba uiondoe, utufundishe kutambua hitaji lako kwa jina la Yesu, amen. Bwana awabariki sana. Wewe unaendelea kufuatilia kupitia OmbaMungu TV, usisahau kusubscribe na uendelee kufuatilia kupitia channel ya Mfariji TV na Utakaso TV. Bwana kubariki. Karibu sana tunapoendelea na vipindi vingine. Asante sana.